Injili takatifu inatuonyesha na kutupelekea katika mambo makuu mawili. Moja, kuonyana kindugu, na pili, kusali pamoja. Kuonyana kindugu, lakini pili, kusali pamoja kama familia, kusali pamoja kama jumuiya. Ni ukweli usiopingika, katika maisha yetu ya kawaida tunakoseana, tunaumizana, pengine kwa maneno ama pengine kwa matendo. Tunatofautiana katika mitazamo, tunatofautiana katika kutenda, na hivyo mara zote kwenye familia tunakwaruzana. Lakini Injili takatifu ambayo tunakwenda kuisikia inatupa ni namna gani pamoja na tabia hizo, hulka za kibinadamu, tuendelee kuishi kwa amani. Na katika kuishi kwa amani, tutakaposali pamoja, ndipo ambapo tuweze kupata matunda ya sala ambayo tunaifanya. Yesu anafundisha hivi: mmoja akikukosea, nenda ukazungumze naye, ukamwonyeshe kosa lake, ukataka upatanisho na yeye. Sio kwamba wewe uje. Yesu anasema wewe uliyokosewa uende ukaongee na ndugu yako. Anasema akikusikia na kukuelewa, umempata nduguyo, mnakuwa na amani. Lakini asipokuelewa, shirikisha jumuiya, wachukue ndugu mmoja ama wengine wawili, uende ukapatane naye, ukazungumze naye, kwamba hao wawe mashahidi wa jumuiya. Lakini lengo ni kuweza kuwa na amani, kutafuta suluhu. Jumuiya yenye kutazamana vizuri ndiyo ambayo jumuiya inakuwa na maendeleo. Anasema asipowasikiliza hao, basi waambie viongozi wa kanisa kwamba mwenzangu nimejitahidi kupatana naye, lakini bado anaonekana mwenye shingo ngumu. Waambie viongozi wa dini wawapatanishe. Akishindwa kuwasikiliza hao, basi achana naye, mfanye kama mmoja wa mataifa. Lakini kiini cha mafundisho haya ni kwamba mara zote tunapoishi kwenye jumuiya tutake kuwa na amani, tusibaki kuwa na vinyongo, tusibaki kuwa na uchungu wa namna yoyote. Na pale ambapo tumesuluhisha mitazamo yetu na matatizo yetu, tukikaa kusali pamoja, ndipo ambapo tutapata neema na baraka ya sala ile ambayo tunaisali. Yesu anamalizia kwa kusema, wakutanapo wawili kwa ajili yangu, kwa jina langu, na mimi niko katikati yao. Chochote watakachoomba yeye mwenyewe atawapatia. Kumbe jumuiya ambayo imetoa matatizo, tukisali pamoja ndipo ambapo tutapata matunda ya ile sala. Tumuombe Mtakatifu Yosefu, baba mwenye haki, baba mwenye imani, atuombee ili nasi tuweze kutafuta kukua katika jumuiya zetu, katika kurekebisha mitazamo yetu katika njia inayofaa, kuonyana kindugu na kusali kwa pamoja. Tujute dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu.